Haya bana, mambo ni mengi sana hapa. Bado nipo kwenye magazeti yale ambayo yameandikwa pia hapa na pale. Bwana, mambo ni mengi sana, lakini moja ya jambo bwana, kwingineko nimeona hapa gazeti la Nipashe limeandika bwana kuhusiana na mbinu mpya za usafirishaji unga zabainika. Tumepita nayo taarifa, sio? Lakini pia bwana Sumaye atoa moyoni kinachojiri uchaguzi mkuu. Sumaye bana mstaafu, na yeye ametoa ya kwake ya moyoni katika hiki ambacho kinaendelea sasa hivi kuelekea kwenye uchaguzi mkuu.
Waziri mkuu mstaafu.
Na waziri mkuu mstaafu wa awamu ya tatu Frederick Sumaye amesema vyama vya upinzani havikujiandaa kikamilifu kushindana na Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu.
Havikujiandaa kikamilifu.
Sumaye anasema vyama vya upinzani havijajiandaa kikamilifu kushindana na Chama cha Mapinduzi kwa uchaguzi mwaka huu 2025. Wewe vipi?
Na kimkakati kabisa, maandalizi yako ya chochote huwa yanaamua mafanikio yako.
Maamuzi yako ya chochote, maandalizi yako.
Yani maandalizi, sio maamuzi, maandalizi yako ya chochote unachokifanya.
Maandalizi ya chochote. Maana unaweza ukaona maamuzi lakini maandalizi huna.
Lakini maandalizi huna. Sasa umejiandaa vipi? Hilo ni jambo moja. Una maamuzi ya kuingia sawa.
Sawa bwana, wewe umeamua kushiriki.
Lakini je, umejiandaa?
Umejiandaaje sasa?
Una mgombea bora?
Vitu vya kuangalia hivyo pia kwamba wewe mgombea wako anashindana.
Kuangalia sasa. Una timu nzuri ya hamasa?
Kuanzia yani sio wewe kusimama jukwani kuzungumza. Una timu gani ya kuhamasisha?
Una mtandao mpana? Hiyo ni mikakati ya kushinda mzee. Una mgombea bora, una mtandao mpana, una timu nzuri ya hamasa, una sera ambazo zina reflect, zinaakisi matatizo ya wananchi, una chama ambacho kikizungumzwa kinafika kule maeneo mbalimbali ya Watanzania.
Ndio. Sasa.
Sasa mambo yote hayo, una fedha kwa mfano, fedha ni factor msingi katika uchaguzi.
Ya kukupeleka maeneo mbalimbali.
Ukitazama kwa mfano uchaguzi wa mwaka jana wa Trump na Kamala, ulikuwa uchaguzi ambao makampuni makubwa walikuwa wanafanya fundraising kwa wagombea wawili. Kwa hiyo kuna siasa unahitaji kuwa na rasilimali fedha kuweza kuhakikisha kwamba unafanya kampeni za kisayansi. Lakini vile vile, je, umefanya utafiti wa kutosha kugundua matatizo ya Tanzania ili mwisho wa siku unapoenda kwao.
Wa kutosha.
Kwa mfano nimeona jana katika jimbo la Bumbuli nimeona kwa mfano kada
Nani bwana Makamba sio?
Makamba, yes, amekuja kwenye jimbo baada ya kuaga, sawa, na ameenda kumnadi mgombea.
January Makamba kuaga. Ameenda kuaga bana.
Ukitazama juzi tumeshuhudia kwa mfano Mheshimiwa Ummy Mwalimu, si ndio?
Umi Mwalimu.
Kwa maana ni kwamba sasa hiyo nayo inakuonyesha namna gani uchaguzi ukiisha watu wanakuwa wamoja kuelekea ule uchaguzi mkuu.
Sema jana mimi nilikuwa nashangaa. Mshangilia kweli kweli, wamemshangilia bwana January Makamba.
Wamemshangilia. Unaweza ukawa unahitajika na chama, una umaarufu kama mwanasiasa, lakini chama kwa wakati huo kinamtaka nani? Kwa hiyo au wajumbe wanamtaka nani?
Au wajumbe.
Kwa hiyo maamuzi yote hayo yakishafanyika vile vile yanahitaji mwanasiasa. Nafikiri kwamba Mheshimiwa Makamba alisema mwenyewe wazi kwamba anasubiri chama kimpangie afanye kazi kuhakikisha kwamba chama chake kinashinda uchaguzi.
Sasa amesema nini kifanyike Sumaye? Sumaye bwana anasema vyama vya upinzani vikazane, vihangaikie ama vihangaike zaidi na nafasi ya ubunge na udiwani kuliko ya urais, kwa sababu dalili kwamba kuna kinachoweza kuishinda CCM hakipo. Sio mimi. Sio mimi. Sumaye. Waziri mstaafu, waziri mkuu. Mstaafu. Anasema bwana kila akiangalia hivi, akipima hivi wajiandae na nini?
Ubunge na udiwani.
Ubunge, udiwani huko. Lakini kila kuna yani dalili ya kwamba kuona yeye sasa. Yani kuna ambaye atapita kwenye urais. Yeye haoni.
Aone.
Lakini wanasema pambania huko chini.
Na jana nimeona katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Asha Rose Migiro alikuwepo Zanzibar na kwenda kukutana na Mheshimiwa Rais Mwinyi. Na ukitazama katika moja ya mazungumzo au pongezi ambayo anatoa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, alisema kwamba kwa hali jinsi ilivyo ni kwamba Chama cha Mapinduzi wameendelea kufanya kampeni za kisayansi, Na kwa kweli kampeni zao zimekuwa zikivutia zaidi. Kwa sasa vile vile ukitazama makada wengi wa chama wamekuwa wakiwa na hiyo imani kubwa. Lakini vile hata ukiangalia mikutano nafikiri imekuwa ikipata uungwaji mkono mkubwa sana wa watu. Nimeona kwa mfano katika eneo kwa mfano la kanda ya Ziwa, Mheshimiwa mgombea mwenza Balozi Emmanuel Nchimbi.
Emmanuel Nchimbi.
Nimeona kwa mfano Jessica Magufuli, mtoto wa hayati Magufuli, amekuwa akiendelea kukongwa nyoyo za watu katika eneo la kanda ya Ziwa. Kwa hiyo kwa kweli yale mamilioni ya watu, mafuriko ya watu yamekuwa yameendelea kufurika kwenye kampeni za Chama cha Mapinduzi. Sasa je, hiyo kauli na uhalisia gani? Nafikiri kwamba wananchi wenyewe ndio wanaamua katika sanduku la box la kura.
Sawa, sasa tumalize na hii hapa. Muda umeshatukimbia. Tumalize na hii. Bwana, nimeona makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Tanzania Bara Stephen Wasira amesema CCM haina ugomvi na aliyekuwa mbunge wa Kisesa Luhaga Mpina kwa kuwa chama kikubwa hakiwezi kugombana na mtu binafsi. CCM haina ugomvi hata kidogo.
Makamu mwenyekiti.
Makamu mwenyekiti anasema hivyo. Kumbuka siku ile Mpina alisema kama wanamkaribisha, kwa nini walimkata jina lake?
Balozi
alimkaribisha, bwana rudi bwana, mimi nitakupokea. Yeye akasema siwezi kurudi, lakini kama mlinani.
Akasema yeye
Kwa kumbe issue ni kukatwa pale. Sasa sasa hivi mzee Wasira anasema Issue ni kukatwa mzee.
issue nini? Kwa hiyo unataka kusemaje? Kama hajakatwa.
Sasa labda angeendelea. Si ndio maana yake au? Ni si story imeanzia huko nyuma mzee. Hebu msikie hapa, msikie hapa kidogo.
Bunge sio kwamba wewe ukiingia mle lazima ukae milele, nimewaambia. Unaingia wengine wanafanya nini? Wanatoka. Sasa nyinyi ndugu zangu wa Kisesa, mlikuwa na mbunge wenu amekaa hapa kwa miaka 20. Sasa miaka 20 sinatosha. Sasa Musa unaingia kesho na wewe ukae 20, tukikutoa tena useme kwa nini mnamtoa? Kwani tulikwambia utakaa miaka mingapi? Hamna maneno ya kawaida. Na niwaambie watu waliokaa miaka 20 sio mbunge wa Kisesa tu ambaye ameachwa. Ndio hamwezi kuwa na wale mnasema bunge jipya, lakini watu ni wale wale wanazeekea muda. Haiwezekani kuwa jipya.
Bwana, hii ni siri.
Siri za ndani kabisa.
Hii siri bwana hii. Kuna wengi makaka walokaa miaka 20.
Chama kwa hii chama kiliamua safari hii.
Bwana, miaka 20 si inakutosha au haikutoshi bwana Mchungu?
Miaka 20 mingi mjomba.
Imekutosha haijakutosha?
Inategemea, labda kuna kazi unataka kufanya.
Bwana, hivi umemsikia lakini hapo bwana makamu?
Na nimemsikia. Nimemsikia.
Basi tunarudi.
EastAfricaRadio.
EastAfricaRadio, Dar es Salaam. Dar es Salaam.
Bongo.